Kwa app ya Azam TV Max kwa kuingia Play Store kwa wateja wanaotumia Android, lakini pia App Store kwa wale wateja wanaotumia iOS. Lipia sasa usipitwe, kiwasha na Azam TV, burudani ni kwa wote bana. Karibu, tupo hapa. Maoni yako pia nimeyaona kupitia kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Tumekuuliza swali kule Instagram kwamba siasa zinazingatia maoni ya wananchi. Maoni yenu ni mengi sana. Nimekuona Markford umeandika maoni yako. Prince wa Daniel pia anasema hata tukiandika hatubadilishi chochote. Haya, asante kwa maoni yako pia. Willy Paul TZ ameandika pia ujumbe wake. Gosbet OG pia nimekuona kupitia ukurasa wetu wa Instagram. Rodgate Port nimekuona pia. Kisare 97, Kusare 97 anaandika wanalinda mikoba ya matumbo yao. Haya, asante pia. Beberu Kongwe Afrika yeye ameandika pia maoni yake. Ameandika no reform no election. Jamani. Haya wana, tupo kwenye ngenga za siasa dakika 14 hizo baada ya saa 1 kamili. Ngenga za siasa na Samson Chazi, ambapo utashuhudia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube pia live kabisa, lakini pia utapata maoni ya wanangenga wenyewe wakizungumza siasa. Kumbuka ngenga za siasa ni maoni binafsi ya wanangenga ambao utawasikia, sio msimamo wala mtazamo wa kipindi hiki, na sio msimamo wala mtazamo wa kituo hiki, na sio msimamo wala mtazamo halisi wa watangazaji ambao wanatusikiliza hapa. Kwa hiyo sikiliza maoni ya wanangenga kama wanavyotafsiri wao siasa, lakini pia na wewe una nafasi ya kutoa maoni yako pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube na kwenye namba yetu 0683 802966. Kuna mtu kasema hapa nimeitaja kwa haraka, 0683 802966. Lakini pia kwenye kurasa zetu pia za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, kote huko pia unaweza kuandika maoni yako na nitakuwa nikiyaona hapa. Ngenga za siasa hizi hapa. Tukirudi yako mengi bado ya kuzungumza, endelea kusalia na sisi.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa zinaendelea tena leo. Swali kubwa likiulizwa ni kwamba chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA kimepata wapi hela za ghafla? Wapiga ngenga za siasa Isa Mwankina ambaye ni mwenyekiti wa vijana CHAUMMA hapa Dar es Salaam anaendelea kupiga ngenga na Amini Sakafu ambaye ni katibu wa Bavicha Kinondoni.
Ni sawa sawa leo Chadema wampate huyu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Samia Suluhu Hassan aamie Chadema nao, haitokuwa hali ile ile.
Unanikumbusha alivyompata Lowassa, marehemu Lowassa.
Yes. Nataka nirudi. Mheshimiwa Edward Lowassa alikuja Chadema. Alipofika Chadema, Chadema ilibadilika kwa kila hali. Kwa kila hali.
Ikawa fire.
Ilipigwa kampeni ya angani kwenye nchi haijapata kutokea. Hadi wapinzani wao ikabidi wabadilishe strategy, wakawa wanaogopa anga.
Lakini leo hii nyinyi mnaonekana wa kimkakati.
Tunarejea tena. Ukirudi matokeo ya matumizi ya chopa au helikopta yalitoa majibu makubwa sana Ndio.
Labda mimi naomba turudi kwenye hoja. Hela, hebu tujibu kwa sababu hivi Chadema tunayoizungumzia ni chama kikubwa sana, hasa kidemokrasia kimekomaa.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Turudi kwenye mkakati. Si mimi ukiniuliza vyanzo vya mapato vya Chadema naweza nikakueleza.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Na ndio maana tumeshaandaa mkakati, tunajua vita tunaopigana. Ndio maana unaona tuna tone tone kwamba sasa wanachama wenyewe waanze kuchangisha hata 1000 kwetu ina thamani.
Ndio.
Okay, turudi kwenu. Hebu tuaminishe kwamba nyinyi pesa, vyanzo vyenu vya mapato, hao wadau, yani wadau wangapi wanaweza sasa hivi kwa haraka ndani ya mwaka mmoja wa uchaguzi nyinyi mkapata magari ya kufanyia kampeni, mkapata ndege ya kufanyia kampeni, vitu ambavyo Chadema mpaka kufikia hapo ilikaa zaidi ya miaka 20 kujitengeneza.
Okay. Okay. Yes. Ndio. Ndio.
Yaani mpaka Mbowe anakuja kuanza kutumia chopa, kuna watu walihangaika sana huku nyuma.
No.
Lakini hawajuzi tu.
Hapana.
Hawajuzi tu.
Naomba nimclarify tena.
Alafu pia atuambie hivi kwanza siasa za matumizi ya chopa, sio kwamba sisi tunashangaa.
No.
Mbona hata bila kutumia chopa Lissu anazunguka mpaka mikoani hata bila kutumia chopa, kwamba kuna Mtanzania ana shida ya dawa, lakini kuna pesa zinatumika kudanganya umma kwamba demokrasia ipo.
Naomba nikuclarify. Naomba nimclarify kidogo. Inawezekana kuna muda wanasahau hata nguvu za watu ambao walikuwa waasisi wa chama cha Chadema. Naomba tena muwakumbuke vizuri. Anamkumbuka sana mzee wangu Ndesamburo. Yeah. Akiwa anaongelea Chadema ikiwa changa, mimi nikiwa mdogo sana, Freeman Mbowe akiwa mgombea urais.
Amekuja nyumbani kwetu kijijini na ni miongoni mwa watu ambaye ameni inspire so much. Maana nilipoona ile chuma inapita juu, nilitoka na nilikuja kuvutiwa sana, yani nilivutiwa.
Unaona vitu wanavyovutiwa nao Chauma. Chauma wanavutiwa na ubwabwa, Chauma sasa hivi wanavutiwa na helikopta.
Anisubiri, anisubiri, asini crash, asini crash kwanza, asini crash. Nilikuwa mtoto mdogo sana, nilienda kumsikiza na nilitokea kuipenda Chadema, Freeman Mbowe akiwa mgombea wa urais toka mwaka 93 mpaka 2005. Ilikuwa ni miaka mingapi ya ukuaji wa Chadema? Chadema ilikuwa inatumia helikopta, my brother. Hiyo hiyo Chadema imeenda kumnadi Zitto Kabwe Kigoma, wapi? Kaskazini, anashinda. Mwenyekiti wa kipindi hicho Freeman Mbowe kupitia nini? Helikopta ilichagiza, lakini asije akasema ni vutio au si vutio. No, wametoka majuzi hapo kufanya operation 4-3 za kabla uchaguzi wa chama. Sijajua kama zilikuwa ni wrong, walikuwa na Chadema Digital wamefikisha chama vijijini kwa usajili wanachama. Mheshimiwa mwenyekiti wao mstaafu amepiga sana na kampeni na chopa huko. Sasa sijajua kama anaamini kwa sasa it is a wrong. Hapana, ni upepo tu. Chanzo cha pesa tumesema katiba, ukisoma ya nanilia sura ya 79 ya Chauma inatambua hata mtu binafsi ambaye anaweza akavutiwa tu na hii
Na mapenzi.
Ndio twende.
movement ambayo inafanywa na Chauma, anaweza akachangia.
Wewe chanzo, hebu twende specific. Chanzo cha pesa, tutajie vyanzo hata vitatu tu vinne vya pesa vya Chauma.
Okay.
Hizi pesa zinatoka wapi? Ambazo mimi naamini kwamba pesa za Chauma ni mkakati maalum baada ya kwamba Lissu kashakaba kwa juu.
Okay.
Hataki pesa chafu ndani ya chama na anataka yale wananchi wanayoyataka yatekelezwe, yani mifumo huru ya kiuchaguzi ambayo wananchi ukiingia hata kwenye mitandao ya kijamii ukifanya research ya kawaida kabisa ndio matakwa ya wananchi.
Ngoja.
Amezuia ndani ya Chadema. Ndani ya Chadema sasa hivi hakuna mianya ya kuingiza hizo pesa chafu. Sasa zimeenda kuangukia wapi?
Chauma.
Chauma. Sasa ndio atuambie yeye, anaweza akalishawishi kwamba bwana sisi tuna wadau
Je, hawapo kimkakati?
Okay.
kadhaa, sisi tuna vyanzo vya mapato kadhaa.
Ngoja nimpe mfano. Nasikia Chauma ina wanachama, Chauma ina marafiki. Nilishampa nafasi ya kunitaja mfano mimi huyu bwana ni ndugu yangu, sawa, lakini na marafiki wengine wako German, wako China, wa diaspora wengine wako Marekani, kama ambavyo wao wana marafiki.
Wana marafiki.
Hao marafiki wengine waliopo si waumini wa aina ya michango picha, kuwa natoa alafu nikatengeneze proof kuwa unajua Mr. Sam katoa.
Lakini 2025 Chauma imenyanyuka kama uyoga. Shwa!
Yes, yeah.
Au marafiki walikuwepo kitambo, hatujai kuona.
Lakini na ukirejea huo unyanyukaji, Chopa mpaka sasa hivi hajanyanyuka. Ila tumefanya mikutano, tumefanya mkutano Golden Tulip, tumehosti.
Yaani inavyopigwa picha Chopa imepigwa chata ya Chauma, ndio wapiga ngenga huku wanacho.
Okay, wapiga ngenga. Na kingine kwanza tu clarify jambo jingine. Kuna assets za chama ambazo zipo, lakini don't forget mwenyekiti wetu ni mtu ambaye anafanya shughuli zake za kisheria na ni mfanyabiashara na ana wadau, ana marafiki pia. Alafu na ukirudi kwenye asset, mfano kama magari yanaweza hata akaja 100 hapa, lakini ikatokea mmeazima.
Aha.
Watu wanafanya biashara. Yaani mtu anaweza akawa ana magari
Kwa hiyo Chauma haya magari yalikuwepo kitambo.
no. Magari kuwepo kitambo, kusema
Haikuwepo.
Lakini unapingana na kauli ya mwenyekiti wako.
yanamilikiwa.
Maana kama mwenyekiti wa taifa, just imagine.
Sipingani na kauli ya mwenyekiti.
Yaani mimi leo Lissu asimame aseme chama kina changamoto ya kifedha ndani ya mwaka mmoja 2024. Nakwambia hiki kitu tunachoongea mimi katika vitu ambavyo sipendi kuongea propaganda.
Au alikuwa na ruzuku.
Kwamba 2024 mwenyekiti anakiri kwamba nashindwa kufanya mikutano, chama kinashindwa kufanya mikutano, hakina pesa.
Yes. Ndio.
Maana ya kutokuwa na pesa, sina wadau. Si ndio maana yake?
Okay.
Si ndio maana yake?
Sasa umepata wadau. Sasa umepata wadau.
Sasa haya, okay. Tumeenda suddenly Chauma hata uchaguzi bado mimi sijawahi kusikia wamefanya uchaguzi, si ndio?
Yeah. Ndio. Umepata wadau. Umepata.
Suddenly baada ya kuona kuna wimbi ambalo ndani ya Chadema lina Hangaika, halina nyumba ya kuhamia, linataka kuhama.
Umepata.
Suddenly tunaambiwa CHAUMMA. Mimi nilijiuliza kwa nini CHAUMMA? Kwa nini CHAUMMA?
Just wait. Subiri, subiri kwanza.
Alafu ana prove kwamba hao wana asset, wana wadau. Brother, hapana.
Subiri. Mtaji wa chama cha siasa ni watu.
Bado hujanishawishi.
Mtaji wa chama cha siasa ni watu. Watu wanapokuwepo nyumbani kwako ndio unapata vitu vingine.
Kwa hiyo unataka umaanishe CHAUMMA mna watu?
Nataka nimrudishe kitu hiki kimoja. Unaikataa tena nguvu ya sekretariat yako ambayo kwa miaka 15 imefanya kazi kwa weledi mkubwa kuifikisha Chadema mahala ilipofika.
Nisikilize sasa kwa makini. Sawa, labda utanielewa. Sawa. Kwenye siasa za kidemokrasia uongozi una muda. Ndio maana nimekwambia mimi wale kwenye nyakati za uongozi, nisikilize, kwenye nyakati zao za uongozi walikuwa viongozi wao, walifanya walioyafanya kukifikisha chama palipotakiwa.
Unakubali, unakataa? Okay.
Ndio maana tunakuja sasa kuingia kwenye uchaguzi.
Ndio.
Je, tunawaamini tuwape tena au hatuwaamini tusiwape tena? Ndio maana umeona kwenye process ya uchaguzi wale, sawa.
Uliwakataa.
Na kwanza hayupo aliyogombea kati ya wale, sijajua ni nani kati ya wale.
Ndio.
Umeona wamefanyaje?
Wapo waliogombea na walioshinda pia wapo.
Wamepatikana watu wapya. Watu wapya, mtu kama Tundu Lissu anakuja na timu yake ambayo anaamini nikiteua watu watanifanyia kazi kwa weledi. Wale watu hawajateuliwa. Angalia sababu walizozitoa baada ya kutoteuliwa na kuhamia CHAUMMA. Sababu zao nakupa hizi. Alafu uthink logically kwamba zina mantiki. Mimi nilikuwa nafikiri, subiri nikwambie, ni sahihi.
CHAUMMA tunapokea mwanachama yeyote? Tunapokea mwanachama yeyote?
Angalia sababu zao. Sababu ya kwanza, mtu anakuambia bwana, mimi nimenyimwa siti kwenye gari wakati tunaenda kwenye program za chama. Sababu ya pili, bwana, kuna chuki, mimi natukanwa. Sawa. Sababu ya tatu, mtu anakuambia bwana, wanamtukana Mbowe.
Bahati nzuri mpaka sasa hivi hawajaongea.
Mbowe tunamheshimu sisi, hakuna. Mimi ndio mimi mwanachama. Umeshaiona wapi nimemtukana Mbowe? Namheshimu.
Sasa kwa maana kwamba nyinyi mnatakiwa muprove kwamba hapo kimkakati, na pia na inasemekana pia hizi pesa zimetoka.
Naomba sisi hatupo kimkakati, na kingine pia hatupo kwa ajili ya Chadema. That's why unaona CHAUMMA ni kwa ajili ya Watanzania wote.
Kuna namna.
Niambie wapi umeona nyinyi CHAUMMA mnapambana na CCM?
CHAUMMA sisi tunavuna wanachama wote. Ambaye anaona CCM sio sehemu ambayo anapata haki na usawa, njoo CHAUMMA.
Yaani CHAUMMA.
Mwana ACT njoo CHAUMMA. Nataka nimkumbushe Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi mkuu mstaafu wa ACT alitoa ukaribisho wa wale ambao wamenyanyasika. Tena aliwaita wengine kasoma nao, wengine amewalea, wengine ameishi nao. Kwa anayoyapitia huko anawakaribisha wafike wakapate pumziko.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Chadema na CHAUMMA wakiumanishana hoja zao na kutetea kile ambacho wanakiamini. Wewe pia unayo nafasi ya kutoa maoni yako kwenye Ngenga za Siasa kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube ambapo ilikuwa live kabisa kama alivyoandika Baraka Rabani HB. Anasema tokea Mwayaya Manyovu Kigoma huko. So maoni yetu sisi ni sawa na kelele za chura, maoni yetu hayasikilizwi hata kidogo. Ameandika maoni yake pia. Sisi tumeyasikiliza ndio maana umeyaweka hapo, tumeyasoma. Haya bana, wengine waliotuandikia pia Boniface Masimba, nimekuona Mashimba kutoka Tubuyu Morogoro mjini pale, tupo live, anasema hapo studio, anaitwa Mashimba. Asante sana pia Boniface kwa kutufuatilia na wengine ambao mmekuwa mkituandikia pia maoni yenu. Rajabu Ahamadi, sawa, na wengine wengi ambao mmeandika maoni yenu. Sisi bado tupo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi. Nikukumbushe kuhusiana na burudani kali sana ambayo inapatikana kupitia Azam TV, ikiwa tupo kwenye ile safari ya wiki 4 za moto kweli kweli. Tumekishashuhudia burudani nyingi, lakini zinazokuja ni nyingi zaidi na tamu kweli kweli. Kumbuka tarehe 15 Juni kuna mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba ambao utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam baada ya kuahirishwa. Sasa ni tarehe 15, si ndio eh? Lakini baada ya hapo pia tutasubiria kuona fainali ya kombe la CRDB kumaliza msimu. Hii itakuwa ni kati ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo na wenyewe pia tutaishuhudia fainali hiyo ya CRDB, bila kusahau michuano ya FIFA Club World Cup itakayoanza Juni 15, 2025 na kuruka mbashara kabisa kupitia Azam TV. Mechi zote 63 zitaruka kupitia Azam Sports 3 HD pamoja na Azam Sports 4 HD. Burudani yote hii unaipata kupitia kisimbuzi chako cha Azam. Lipia kifurushi cha shilingi 28,000 tu uweze kufurahia burudani hizo. Mitanange hii unaweza pia kuiona kiganjani mwako popote pale ulipo kupitia Azam TV Max app. Pakua app ya Azam TV Max kwa kuingia Play Store kwa wale wateja wanaotumia Android, lakini pia App Store kwa wale wateja ambao wanatumia iOS. Lipia sasa usipitwe, kiwashi na Azam TV, burudani ni kwa wote. Sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Tukirudi hapa yako mengi ya kuzungumza, maoni yako pia nitakuja kuyasoma vizuri kupitia 0683 80 29 66. Karibu sana, mimi naitwa Exaudi Mteg, Godfrey Mchungu yuko hapa na wengine wote ambao utawasikia.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala. Anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Yo, what's up everybody? It's your girl She King Tana. Nasikiliza EastAfricaRadio. You know what it is.
Yo, what it do, everybody? You already know it's your boy Solomon Swags au vipi? Unasikiza EastAfricaRadio. Keep it locked. Bow. Oi, Kibaha Finest, mtoto wa baba, mtu na fikra zangu all the way from MMB Manchester Music. Unasikiliza EastAfricaRadio, usitoke. Oi. Hello. Hello.
Naitwa Mario K Bad, nasikiliza EastAfricaRadio. Usiondoke, usitoke. Pull up.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Kiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika.